Mheshimiwa wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya na amepenye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Ni kufahamishi, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Serikali ya Rais William Ruto imeweza kufungiwa milango ghafla. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Nitakueleza, naomba tu ukaweze kunifuatilia hadi tamati mwakada hii kwa sababu naileta chini ya dakika 10. Naomba tu ukaweze kunifahamisha unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa letu la Kenya. Niandikie katika sehemu ya maoni ni kaunti ipi ambayo unatazama hii kanda kutoka. Ikiwa ni mataifa mengine tunashukuru pia, tufahamishe ni taifa lipi lile ambalo unaendelea kutazama hii kanda kutoka, ili kujua watazamaji wetu wanatutazama, wanatufuatilia wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Unapoendelea kutazama, niko na ombi moja tu kwenye kevu na heshima kubwa, ukaweze kutukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini, tukabidhi a like unapoendelea kutazama, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe. Kuna kitu hapa chini kimeandikwa subscribe, lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, wewe hauna nia ya kubonyeza kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante na shukuru sana na barikiwa. Lakini ikiwa umeandikiwa kwa kitufe subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Without wasting your time, back to today's analysis. Kuna kile ambacho kinaendelea haswa katika taifa letu la Kenya, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi serikali ya Rais William Ruto imefungiwa milango. Kuna vile baadhi ya kampuni za kutengeneza sukari humu nchini zinatarajiwa kukodishwa kwa watu binafsi ili kuziendesha kwa miaka 30 ijayo, kama kampuni ya Nzoia Sugar Company, ili ikaweze kupeanwa kwa muda wa miaka 30 kwa kampuni nyingine ya West Sugar Company. Na kuna matajiri tycoons ambao wanatarajiwa kuchukua hizi kampuni, akiwemo Bernard Soi ambaye ni mwenye kampuni ya West Sugar Company, Jaswant Rai kampuni yake inaitwa West Kenya Sugar Company na wengine. Lakini sasa viongozi wamesimama na kuzuia serikali, kufunga milango kwa serikali, kutopeana, kutokondisha kampuni hizi za sukari kwa watu binafsi. La kwanza, waziri wa Rais William Ruto katika Wizara ya Kilimo Mutahi Kagwe aliweza kuthibitisha yeye mwenyewe kwamba serikali ina nia ya kukodisha kampuni hizi. Tusikize kwanza.
The issue between whether they should sell these sugar factories, and it was Parliament that eventually decided that what they should do is not sell the factories, but actually lease the factories. Even though some people had actually agreed and signed for the sale of the sugar factories. So to begin with, there is no selling of the sugar factories that has been done. So that eliminates the issue of a shareholding, because if you are selling something, you can now own shares in it. If you are leasing something, what you are leasing essentially is just management.
Sauti hiyo ni ya waziri wa kilimo katika serikali ya Rais William Ruto, anasema ya kwamba kampuni hizi haziuzwi ila tu ni kupeanwa kwa muda. Lakini baadhi ya viongozi wamefunga milango ya serikali kupeana kampuni hizi. Mmoja wao anaitwa Godfrey Osotsi ambaye ni seneta katika kaunti ya Vihiga, anasema ya kwamba amedai kupeanwa kwa kampuni za sukari ni ufisadi. Tusikize.
This process is corruption in the making. We cannot allow Nzoia Sugar Company that farmers contributed to its existence through providing land, acres and acres of land, to be taken away very easily.
Matamshi hayo yaliweza kuungwa mkono na mbunge wa Kabuchai Marimba Kalasinga. Tusikize.
After handover, the name is changing. Farmers will sue who? Nzoia will not be existing. And then the new farm, farmers in Bungoma have got no contract with them. They will not see the new farm. They will not see the desolate Nzoia there. We are asking ourselves, where is the document that they used? There is no transparency in this matter. Factory or lease, and change the name from Nzoia to maybe Rai Sugar Mills or whichever the name that become.
Sasa kuna kile ambacho mimi sielewi. Kwa mwaka mmoja uliopita, Rais William Ruto aliweza kusimama akiwa ndani ya kanisa akasema ya kwamba ameweka bilioni 3 ili kusaidia wakulima wa miwa ili kuzalisha miwa na mambo mengine ya sukari. Na katika uongozi wake hakuna vile kampuni za sukari zitauzwa. Tusikize kwa mwaka mmoja uliopita kile ambacho rais alizungumza akiwa kanisani.
Mtu anakuja hapa anasema hapana, unajua sasa kampuni yetu inataka kuuzwa, kampuni yetu inataka kuuzwa. Wacha niwaambie nikiwa kanisani, hakuna kampuni ya sukari itauziwa mtu. There will be no sale of any sugar factory. Taweka pesa bilioni 3 kwa hizi makampuni zetu ya cane development, kusaidia wakulima kuzalisha sasa miwa, ndio tuweze kupata sukari ya kutosha. Tuache kuagiza sukari kutoka Brazil, Egypt. Hawa wakulima wetu watuzalishie sukari, tununue sukari ya Kenya.
Lakini sasa hivi penye tumefika, tumeanza kushuhudia kampuni hizi zikipeanwa, kukodishwa kwa miaka 30. Kuna maswali ambayo yanaulizwa. Ikiwa kampuni hizi zinaenda kufanya makosa, nani anaenda kuulizwa? Nani anaenda kushitakiwa? Kwa sababu ikiwa kampuni inaitwa Nzoia Sugar Company, ikiwa itachukuliwa na West Sugar Company, inabadilishwa jina. Ikiwa makosa yatapatikana mahali fulani, nani anaenda kushitakiwa? Na rais mwenyewe kwa mwaka mmoja uliopita aliweza kutoa ahadi kwamba kuna mataberi ambao wapo katika kampuni hizi za sukari, na akatoa mambo matatu. Mnakumbuka wakati ule watu walianza kutembea kwa streets wakisema mambo ni matatu. Ni jambo ambalo liliweza kuanzishwa na Rais William Ruto. Wale ambao walikuwa wafisadi katika kampuni hizi, akasema ya kwamba mambo ni matatu. La kwanza, wapelekwe kwa jela. La pili, wahamishwe katika taifa letu la Kenya, na la tatu, wasafirishwe mbinguni. Tusikize what President William Ruto said about 1 year ago.
Kuna makateli, wakora, matapeli wako pale, sijui huyu anapeleka huyu kotini. Mimi nimewaambia hawa watu wote, hakuna mtu ako na kitu hapo. Hiyo kampuni ni kampuni ya wananchi na tutaipangia upya. Hakuna kesi tuta entertain hapo. Wakitaka kuniletea kisirani, either wahame Kenya ama nitawaweka jela ama wasafiri waende mbinguni.
Sauti hiyo sio ya artificial intelligence ama AI, ni sauti ya rais mwenyewe, sio yangu. Sisi kazi yetu ni kufanya uchanganuzi, kuleta yale ambayo yanaendelea. Tunaangalia yale ambayo yalisemwa hapo awali na kuyaweka pamoja ili kujua ukweli halisi wa mambo. Lakini sasa hivi inasemekana ya kwamba kuna baadhi ya kampuni za sukari zitakodishwa, zitapeanwa kwa watu binafsi kwa miaka 30 ijayo. Ni jambo ambalo limeweza kuthibitishwa na waziri wa Rais William Ruto, Mutahi Kagwe, ambaye anaendesha shughuli zote katika wizara ya kilimo. So where we? What do you think? Wakulima wakubali kampuni hizi zipeanwe kwa watu binafsi ama serikali zile hela ambazo zilisemekana ya kwamba zimetengwa ziweze kusaidia wakulima kuzalisha sukari ama miwa? Ni kipi ambacho kinastahili kufanyika? Sisi tutasubiri tuone vile imeanza, Itamaliza kivipi? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asanteni sana, shukuru. Tukutane in the next video. Bye bye for now.